Majeshi yameshauriwa kutambua vipaji vya michezo kuanzia ngazi ya sekondari na kwenye mafunzo ya JKT. Kauli hiyo imetolewa tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 2023 na Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Jumanne Sajini, ambaye alikuwa mgeni rasmi katika kufunga michezo ya majeshi kwenye uwanja wa Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara.
Maendeleo ya sekta yote yanategemea zaidi jinsi sekta hiyo inavyoimarishwa kiutawala na kimafunzo. Umahiri wa wanamichezo hutegemea zaidi wanavyoimarishwa katika ubora wa afya ya mwili na akili. Hali kadhalika, uimara na ushiriki wenye tija katika michezo ya kimashindano hutegemea zaidi mafunzo endelevu ya kuibua, kukuza na kuendeleza vipaji pamoja na matunzo stahiki ya wanamichezo husika. Hata hivyo, ili kuweza kufikia viwango vya kupata wachezaji bora walio na uwezo wa kutuwakilisha kimichezo kitaifa na kimataifa, ni vyema vyombo hivi vya ulinzi na usalama viweke mpango mahususi wa kuwapatia vijana kwa kutambua vipaji vyao, mpango mahususi wa kuwapata vijana na kutambua vipaji vyao tangu wakiwa katika shule za sekondari na JKT.
Aidha, Mheshimiwa Sajini ameyashauri majeshi kujenga viwanja vya michezo mbalimbali katika maeneo yao ya kambi.
Endeleze programu za kukuza na kuendeleza vipaji vya vijana katika michezo, ikiwa ni pamoja na kujenga viwanja vya michezo tofauti kwenye kambi za majeshi yetu. Na bahati nzuri, kambi nyingi za majeshi yetu ni kubwa, wana maeneo ya kutosha kabisa. Kwa mfano magereza, jeshi la wananchi, JKT, tuna akiba ya maeneo. Kwa hiyo uwezekano wa kujenga viwanja vya kisasa vya michezo tofauti tofauti inawezekana.
Na kwa upande wa serikali kusaidia michezo ya majeshi, huku majeshi hayo kutenga siku maalum ya michezo ya pamoja, mgeni rasmi amesema.
Serikali itakuwa pamoja nanyi kuhakikisha mnatimiza azma yenu hiyo ili tuinue tena viwango vya michezo kwenye majeshi yetu. Tunatamani tuwapate akina Philbert Bayi, akina Suleiman Nyambui na wengine waliowika mwishoni mwa miaka ya 70 na mwanzoni mwa miaka ya 80. Aidha, napenda nitoe rai kwamba muwe na siku maalum za kukutana kwa pamoja katika michezo ya kawaida kwa kualikana na kufanya michezo ya utimamu wa mwili, kisha mnarejea sehemu zenu za kazi. Hii itajenga ukaribu na ushirikiano zaidi kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama.
Mheshimiwa Sajini amehitimisha kwa kuyataka majeshi yasisahau suala la ulinzi na usalama wa nchi licha ya michezo walionayo.
Napenda kutumia fursa hii kuwakumbusha kuwa pamoja na ushiriki wenu katika michezo, msisahau jukumu lenu la msingi ambalo ni ulinzi wa taifa letu na mipaka yake. Nchi yetu ni salama kwa ujumla, lakini kama zilivyo nchi nyingine duniani inakabiliwa na matishio mbalimbali ya kiusalama. Hivyo ni wasihi mwendelee kutimiza majukumu yenu ya ulinzi wa taifa kwa weledi na uzalendo mkubwa, ili sote na Watanzania wenzetu tuendelee kufurahia matunda ya amani tuliyoachiwa na waasisi wa taifa hili.
Awali akimkaribisha mgeni rasmi kuongea na hadhira, mwakilishi wa mwenyekiti wa vyombo vya ulinzi na usalama ambaye pia ndiye mnadhimu mkuu wa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, Luteni Jenerali Salum Haji Othman alisema wakati wa amani vyombo vya ulinzi na usalama vinawajibika katika michezo.
Sisi kama vyombo vya ulinzi na usalama ambayo jukumu letu la msingi ni ulinzi na usalama wa nchi yetu, bado tunawajibika kutekeleza majukumu mengine muhimu ambayo kwa namna moja ama nyingine yanachangia usalama, mshikamano, uzalendo na hata maendeleo kwa ajili ya nchi yetu. Sambamba na majukumu hayo, kwa mujibu wa sera ya michezo ya maendeleo ya taifa, vyombo vya ulinzi na usalama wakati wa amani tunayo nafasi nzuri ya kushiriki michezo ili kujenga afya ya mwili, akili na kuwaleta pamoja wanajeshi wetu ili kufahamiana zaidi na kujenga mshikamano. Aidha, uzoefu wetu umeonyesha kwamba kushiriki kwetu katika michezo na mashindano mbalimbali ndani na nje ya nchi hakujaathiri utekelezaji wa jukumu letu la msingi la kulinda na kudumisha usalama wa nchi yetu.
Naye kwa upande wake mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Ahmed Abbas Ahmed amemshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kutoa kipaumbele katika michezo, huku mwenyekiti wa Baraza la Michezo ya Majeshi Brigedia Selemani Bakari Gwayo akisema mashindano ya mwaka huu yamesaidia kuvuna vipaji vingi vitakavyosaidia katika michezo ya kitaifa na kimataifa.
Kazi yangu leo ilikuwa ni kukaribisha, lakini nitakuwa si mtovu wa fadhila kama sitomshukuru tena Mheshimiwa Rais kwenye jambo kubwa alilolifanya la kimichezo, jambo la kuamua kutoa hamasa kwa wanamichezo wa timu zetu mbili, Simba na Yanga, kwa kila goli litakalofungwa kwa kuchangia shilingi milioni 5.
Na kimsingi Baraza la Michezo ya Majeshi Tanzania limeendelea kuvuna vipaji ambavyo vitaendelezwa kupata wanamichezo mahiri watakaochangia kujenga vilabu vya ndani vya majeshi yetu na vile vile kuweza kushiriki katika mashindano mbalimbali hapa nchini pamoja na nje ya nchi. Kwa kuweza kufanikisha hilo, mashindano haya yameonyesha kwamba yamefanikiwa kama ambavyo tumeona mbele yetu muda mfupi washindi waliopatikana.
Uhitimishaji wa michezo hii ulitanguliwa na mechi kali ya mpira wa miguu kati ya bingwa aliyepita kanda ya SMZ na bingwa mpya kanda ya uhamiaji, ambapo matokeo ya mechi hii yalikuwa ni bila bila. Kisha likafuata zoezi la kugawa vikombe kutokana na namna ambavyo kanda zimeshinda katika mashindano haya. Kwa upande wa kanda ya magereza, magereza imekuwa kinara kwa kuchukua makombe ya mshindi wa kwanza katika michezo ya judo na darts, huku Wada Andrew akiwa mshindi bora wa judo. Michezo mingine iliyoleta vikombe vya mshindi wa tatu ndani ya kanda ya magereza ni ngumi wanaume, netball, mpira wa wavu wanawake na mpira wa kikapu wanaume. Mshindi wa jumla katika michezo hii ni kanda ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT. Katika sherehe hizi za kufunga michezo ya majeshi, Kamishna Jenerali wa Magereza amewakilishwa na Naibu Kamishna wa Magereza DCP Jeremia Katungu. Kumalizika kwa mashindano haya ya BAMATA yaliyoanza tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 2023 huku yakiwa na kauli mbiu ya ajira, amani, umoja na kazi iendelee, ndiyo maandalizi ya mashindano mengine yajayo. Nikiripoti kutoka viwanja vya Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara, ni Javius Byarushengo wa PHQ Habari.